Exclusive.
Yo, ndugu yako karibu, nipata nafasi ya kumpata Bwana Juma Lokole, moja kati ya washikaji ambao huwa naenjoy sana kupiga naye story. And of course leo tupo kwenye uzinduzi wa program mpya ya TV ambayo itaruka kupitia application ya Swahili Flix. Program inaitwa ICU. Moja kati ya watu ambao wanafanya hiyo program ni pamoja na Juma Lokole. Maana yake ni umbea ndani yake. Umeelewa vizuri eh? Ni kama nyota sasa inazidi kuwaka mzee wangu, unazidi kuingia town.
Mm.
Tumekuwa na uko Wasafi pale unafanya kazi right now tumeintroducewa pia kuwa moja kati ya members wa ICU program na kadhalika. Unawezaje ku maintain hivi vitu viwili na pengine nini extra ambacho kilionekana kwako mpaka ukapata fursa hii?
Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa hili. Si kwamba niko peke yangu, ni vijana wengi ambao wanafanya kitu kama ambacho nafanya mimi.
Yeah. Yeah, sure.
Labda niseme kama nirudi pale pale uliposema wewe, labda nyota, muonekano wangu na kile kitu ambacho nakifanya, kwa sababu umbea ni kitu ambacho napenda, ni muda mrefu ambao nilikuwa nafanya.
Yeah. Okay. Yeah. Yeah.
So hivyo umbea ndio umesababisha mimi kuwa Juma leo hii na kupata fursa ya kufanya kazi sehemu tofauti tofauti.
Okay. Yeah. Na niambie kuhusiana na uongozi wako kwa sehemu unafanyia kazi pale. Unasikika every day kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa. Wao by the way hii ni program na ile ni program. Hakuna tatizo lolote katika wewe kushiriki katika hii program ya huko?
Hakuna tatizo lolote kwa sababu muda ambao unatakiwa kuingia kazini unaruhusu ni saa 5 mpaka saa 8.
Yeah.
Baada ya hapo huku wanajua, kwa sababu niliwaambia kabla hatujakubaliana makubaliano yoyote kwamba mimi kule naingia saa 5 mpaka saa 8.
Yeah. Yeah.
Ikitokea kule nahitajika basi mtaniwia radhi.
Okay.
Kwa hiyo ni watu waelewa Swahili Flix na namshukuru Mwenyezi Mungu.
Yeah. So ni kama vile upele umepata mkunaji kwa sababu umetolewa kwenye upo kwenye program fulani ambayo kuna sekta fulani unacheza pale, umeingia tena kwenye umbea zaidi. Natamani kufahamu utofauti ambao tunaweza kuja kuupata kwa Juma Lokole na usambazaji wa taarifa zake kupitia hii program ukilinganisha na kule ambako watu wengi wamezoea kwenye Instagram na sehemu nyingine. Huku tunakuja kukuona vipi?
Kwanza huku mtaniona sasa yule Juma Lokole mwenyewe, sio yule wa kutype na kuweka picha.
Yeah, man.
Mtamuona kabisa yule mhalisia, na nikimuoji yule msanii uso kwa macho, nikimchambua, nikimuelezea maovu yake ambayo kafanya, sitamuogopa mtu, kwa sababu umbea ndo fani yangu, ndo kitu ambacho napenda.
Yeah. Yeah. Okay.
Kupigwa, kusutwa, nishasutwa sana.
Yeah.
Nimesutwa mimi mpaka na vigoma mji huu.
Okay. Yeah.
Kwa hiyo hakuna kitu kigeni. So watarajie vitu vingi vizuri kutoka kwangu. Nilipo sasa na ninachokifanya ndo kitu ambacho napenda kukifanya, umbea. Kwa hiyo watarajie vitu vizuri.
Okay. Ni kwa kiwango gani umbea umewahi kukugharimu? Kwa sababu sidhani kama watu wote ambao wewe unazungumzia taarifa zao ama kutoa taarifa zao wanaridhishwa na kile ambacho Juma unakifanya.
Vitu vingi sana nikielezea hapa hatutomaliza, lakini simu za wakuu zimekuwa nyingi sana. Juma unaitwa Central, Juma unaitwa sijui Mabatini, Juma sijui una kesi sijui wapi.
Oh yeah? Yeah.
Hivyo ni kumshukuru tu Mwenyezi Mungu na kuweza kujielezea na wakakuelewa, basi maisha mengine yanaenda. Lakini hii kitu kutoa taarifa ya mtu bila idhini yake ni mbaya sana. Kwa sasa hivi nimejua jinsi ya kubalance, na ndio maana nikaleta kitu kinaitwa code.
Okay. Sawa sawa. Wakati tunazungumza kwenye press pale ulitamka kwamba sasa hivi hautochagua. Utafanya kazi yako kwa usahihi kwa mtu unayempenda na usiyempenda, wote watakuwa kwenye level moja. Ukamention msanii Diamond Platnumz.
Yeah.
Ni wazi kwamba wakati wa nyuma ulikuwa una escape kwenye kuzungumza chochote kuhusiana na Diamond, hasa cha maovu. Kwa nini?
Kwa sababu ni bosi wangu, ni mwanafamilia, ndugu yangu.
Yeah.
Kwa hiyo kuna vitu vingine unajua huwezi sisi ambao tunatumia umbea kwa ajili ya mitandao ya kijamii lazima tubalance kwenye utimu.
Yeah.
Yaani wengi wa Mbeya wana balance kwenye timu. Kila mtu anamtetea yule ambaye anampenda.
Yeah.
Kwa hiyo mimi siwezi kumkandamiza leo Diamond wakati ndio mtu ambaye najua bila Diamond asingekuwa Juma.
Yeah. Yeah.
Umenielewa vizuri?
Okay.
Kwa hiyo nitakuwa nacheza tu makida makida kwenye nyaya za umeme.
Yeah, man. Yeah, yeah, yeah.
Umenielewa vizuri? Diamond anajua Juma yupo kazini, yupo Swahili Flix sasa hivi analipwa.
Mm.
Diamond hapendi ufanye kitu wanufaishe watu pasipokuwa na manufaa.
Yeah.
Anajua Juma yupo kazini analipwa, basi Juma panapokutakiwa kumuongelea nitamuongelea.
Okay. Imewahi kutokea mkazinguana na Diamond kwa namna yoyote ile wakati wote wa maisha yenu?
Namshukuru Mwenyezi Mungu, sikubahatika mimi na Diamond kuzinguana, kutipuana, ila tu changamoto zinakuwepo pale ninapoingilia wazazi wenzie, baby mamas wake, na yeye akiwepo na magirlfriend wake na waingilia na wachamba vile.
Okay. Yeah. Yeah.
Kwa binadamu hali yaani kuhalisia kabisa lazima mtu umind.
Yeah.
Okay. So kama ulivyoahidi hapa, maana yake ni kwamba tutarajie kweli Juma anaanza kuingia kwenye vya chini na vya ndani zaidi kuhusu.
Naomba waangalie hii ya leo ambayo imetoka.
Okay?
Alafu ndo watamjua Juma ameongea nini na amemaanisha kitu gani.
Hauchezei ugali?
Si uchezee kwa sababu nipo kazini.
Okay.
Si nipo kazini na uzuri wote niliowaongelea humu ndani.
Yeah.
Ninawajua, wananijua na Juma yupo kazini, basi hakitodhuru kitu.
Yeah. Okay, hopefully kila kitu kitakuwa sawa.
Yeah.
Turejee juzi kati hapa kwenye mitandao ya kijamii, especially Instagram. Kulienea video yako na Dr. Kumbuka, nafikiri unaifahamu hii, na ikazua utata zaidi. Na nakumbuka interview yangu ya kwanza na wewe tulizungumza sana na ukatolea ufafanuzi kwa nini kumekuwa kuna rumors mbaya kwa Juma Lokole na kadhalika. Ni vile wewe kuweka vitu wazi, kuzungumza na kadhalika. Lakini ile imekuja kama kuunga tera kwenye rumors ambazo zimekuwa zikiendelea muda mrefu kumhusu Juma Lokole. Nifafanulie nini kilikuwa kinaendelea kati yako na Kumbuka na kwa nini unahisi ile video imetrend kwa kiwango kile? Ukweli ni upi?
Yaani sisi wambea, yani sisi ambao wambea tunafanya umbea kwenye mitandao ya kijamii, sisi tunataka kitu ambacho kipo, tunataka content. Na imani hata nyinyi mnataka content.
Yeah, man.
Yes. Kama sehemu hamna story nzuri ambayo itavuma, basi hamtakuwa na habari nayo.
Yeah.
Umeelewa vizuri? Mimi nakumbuka tulitoka wote nyumbani na dada mmoja alikuwa pembeni pale Gardens, tulikuwa wote tangia asubuhi nyumbani.
Yeah.
Tumefika pale tukakutana na Aristote, kwa hiyo Lulu, kwa hiyo katika ile hali ya furaha kumuona Elimu akapendeza na nini.
Yeah.
Basi sijui Aristote kuna kitu alisema ndo Kumbuka kuja kunibusu tena shavuni, sio mbaya, ni sawa sawa na mtu kwenda kumhug.
Yeah. Okay. Yeah.
Umeelewa? Kumhug bwana, sijakuona siku nyingi, kumhug vile vya kawaida. Light kama mngeona mimi nakumbuka tumebusiana mdomoni.
Yeah.
Na imani hata hivyo sasa hivi tungeshapigwa simu sasa hivi mngetukuta tuko Central.
Lakini sasa Juma, culture ya Kitanzania na utamaduni wetu tu in general hauko hivyo. Wewe unawezaje kutuondolea mashaka wa Tanzania kupitia ile video?
Wawe na amani kwa sababu hata sisi wazee wetu tunapotoka mashuleni ambao tulisoma mabodini huko, tukirudi wazee wanatubusu shavuni, wanatubusu kwenye kipanda uso kwa furaha kukuona mtoto amerudi nyumbani salama.
Yeah. Yeah. Okay.
Kwa hiyo ni vitu vya kawaida. Wengine tunavumisha vitu kwa sababu tupate story, lakini ubaya hakuna, hakuna ubaya wote.
Yeah.
Ni hali tu ya furaha na upendo.
Okay.
Light kama tulijua kabisa hapa hakuna shida, tungefanya hapa, labda tungefanya tukio lolote lingine baya.
Yeah. Okay.
Mngekuta pale ndo tuko bize na mambo mengine ya ajabu hapo.
Yeah.
Sasa kweli tatizo.
Okay.
Mimi naamini serikali yetu iko macho.
Sure. Yeah, for sure, man.
Tungefanya kitu kibaya basi saizi ingetokea mambo mengine.
For sure, man.
Wema ni mtu ambaye anapenda vitu vizuri. Wema ipo kama mtoto.
Yeah.
Na Wema ni shabiki kindakindaki wa Yanga Afrika. Kwa hiyo alipokuja yule mchezaji, Wema ndo alienda kumpokea airport kama watu hawajui.
Yeah. Serious?
Wema alikuwepo katika miongoni ya watu ambao walienda kumpokea airport yule mchezaji mpya na kumkabidhi mikononi.
Isha kazi.
Baby Wema.
Yeah.
Wewe umeita mtafaruku na familia za watu, taleta shida. Kaka watu lolote jamani, anaweza asiondoke kwao maki mara kwanza alikuwa anasuasua kama na mawenge hivi, kichwa chake hakikai sawa, hii ni wapi nimeletwa huko?
Hey. Yeah.
Lakini baada ya kumuona Twiga Wema Sepetu, kaka kasahau mazira yote, kasahau familia yake yote. Na Wema unajua akikukamata kibamba chake inakuwa si cha hali hii, sio cha nchi hii.
Au sio? Yeah, man.
Wema kamshika kashikika, kaka anapiga dada huko anamweza Wema Sepetu.
Yeah, man. Unataka kuniambia ni kweli kuna ukaribu kiasi hicho kati ya Wema Sepetu na Carlinhos?
Karibu upo. Wema si ndio mbuga maliasili ya nchi. Kwa hiyo wewe ukimuona mtu kama Wema lazima uchanganyikiwe.
Hauwezi kusielewa.
Kijana unakwambia Wema sasa hivi jamani, hebu mwacheni atulie na Yanga yake. Anaubia mule ndani sasa hizi.
I see.
Mwacheni atupumzike kidogo.
Kwa hiyo kwenye mapokezi ya kumpokea yule mchezaji Wema alikuwepo pale. Nani ambaye alimwalika Wema kuwepo pale ama ni yeye mwenyewe?
Alikuwepo.
Na connection ya Wema na yule mchezaji imeanzia wapi?
Hapana. Wema ni shabiki ambaye yupo hata kwenye magrupu ya Yanga manini, yani ni viongozi wa Yanga ambao wanawajua.
Yeah.
Umeelewa vizuri. Kwa hiyo usishangae Wema kuwepo pale uwanjani. It means kwamba Wema alisema mimi naenda.
Yeah.
Unajua bwana yule kijana ni boy bwana. Na Wema sister du, Wema mzuri.
Au sio?
Ndo mtu ambaye tunamwangalia sasa hivi. Bwana we yule shemeji yetu.
Ni kama unapigia pande Juma.
Sipigi pande, ndo yule shemeji yetu.
Ile familia umeposti, familia ya mshikaji ya kwao.
Ile ndo familia ya kwao.
Kuona unatetea pia familia iteketee mzee wangu.
Familia sio kuteketea kwa sasa hivi, kwa familia ikae kwanza, baba anatafuta hela.
Yeah.
Ikae huko huko.
Okay. Basi sawa bana, thanks for your time Juma. Labda pengine cha mwisho cha kuzungumza na Watanzania ambao wanakutazama right now. Tayari umeanza kuondoka kwenye social medias peke yake kwa maana ya unajisambaza sasa. Nini ambacho pengine unacho kuzungumza na Watanzania kuhusiana na unachokifanya na mwenendo mzima wa kile ambacho pengine kinaendelea na kisiwe sahihi kwa Juma Lokole?
Kwanza mimi napendaga vitu tofauti. Labda sio ndio maana wengi wanasema mimi binadamu wa aina gani. Mimi napenda kusema vibaya. Mimi mtu akiniongelea vibaya napenda kuliko hata aning'onge kisogo.
Huwezi kuwa serious.
Mimi nakwambia napenda mtu kwa sababu wale maneno yao, kashfa zao kwangu ndio imenifanya mimi leo kuwa Juma.
Yeah. Yeah man.
Umenielewa vizuri? Kwa mimi napenda na ndio ugari wangu natoka huko.
Okay.
Yes. Kwa hiyo waendelee, wasiache, ila wasivuke mipaka.
Yeah.
Wasivuke mipaka mpaka hatua kusema kwamba tufikishane sehemu husika. Hiyo mbaya. Waseme wanavyosema, mimi kwangu mimi huru waje.
Yeah.
Ndio maana unakuta kwangu mtu anayekuja kucomment ana comment anajiachia, mimi si block mtu. Na waachia waendelee kujifaragua kwa sababu muosho uosho.
Yeah.
Mimi kama naweza kuwasema wenzio naweza mnako kifika kwa kupumzika tu, kama kutulia mpaka msimu wake upite.
Yeah.
Kwa hiyo wapakue app yetu ya Swahili Flix sasa hivi, waangalie Juma kitu gani anafanya mule ndani, washazoea kunisikia na kuona na type na kuweka vitu kama hivyo.
Okay. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo wapakue app yetu ya Swahili Flix, tutanywa buku moja tu wanamuona Juma.
And by the way, tathmini yako kuhusiana na mchezo, I mean, na wiki ya Mwananchi pamoja na wiki ya, I mean, na Simba Day na wiki yao nzima. Tuliona wasanii walitumika sana kwenye kuzipeleka, kupush kilichotokea. Lakini ukazaliwa ushindani pale ndani yake. Umenielewa vizuri, ambao by the way ulionekana umekuwa mkubwa sana. Tathmini ya shows mbili za wasanii wakali wa muziki wa Tanzania leo kutokea kwa Juma Lokole, kati ya wiki ya Simba na wiki ya Yanga na finally ya matukio yake.
Waliona wameona. Alafu huwezi kufananisha Simba Sport Club na Yanga, yani vitu viwili tofauti. Simba is classic, unawaona kabisa wapo smart, unajua kabisa hii hapa timu, wachezaji hao wachezaji wanang'aa, wapo kiprofessional kabisa, wametengenezewa mazingira. Leo hii sawasawa Simba na Azam walivyo kabisa, unasema yes. Yani ukija kuchukua Yanga sawasawa na kikundi cha Baikoko, watu au vikoba wameungana ungana, yani hata mashabiki wake wamekaa Kiswahili Swahili sana, umeelewa vizuri?
Yeah. Yeah.
Si kwamba nawasema, tunasema kihalisia, yani ile kutoka moyoni.
Yeah.
Simba huwezi kufanisha na Yanga. Hata burudani ambayo imetoka pale, umeona kabisa watu wameshuka na mahelikopta na vitu kama hivyo, wasafi wamependeza pale, Haji Manara kapendeza, Diamond Platnumz kapendeza vizuri kabisa, show imepangwa, yani show unajua kabisa hii show mpaka mtu unapewa taji la mtumbuizaji bora Afrika. Nani anaweza kufikia zama hizo?
Okay. Yeah, yeah.
Diamond kapewa tunzo ya mtumbuizaji bora Afrika. Tunaona anasifiwa kwenye mablog tofauti tofauti, ndio ana yani ikifika zamu ya stage Diamond anakuwaga hivyo.
Yeah.
Yupo hivyo. Tuliendaga Dubai One Africa, Diamond alisimamisha ukumbi. Nikasema oh, okay. Umeelewa vizuri.
Yeah.
Kwa hiyo Simba ni Simba tu.
Au sio?
Yes.
Tuambie kuhusiana na mapengo na shows zilizofanyika. Mfano tuliona show ya Yanga walitumia helicopter kwenye upande wa sound check. Umenielewa? Alafu show ikaja kufanyika mfumo tofauti sana. Lakini kwa Diamond Platnumz show ilifanyika, helicopter ndio ilikuwa main thing cha kuingilia uwanjani. Tell us kuhusiana na mchanganuo wako juu ya hili pia na ushindani uliopo mtaani.
Unajua
Nimekudokezea ili kwa sababu wewe ndo mbea na ndo mambo yako wewe mzee wangu.
katika maisha yani sasa hivi kila mtu anatafuta kiki kwa mpango wake. Kuna watu ambao walipiga simu kutaka kufanya show bure pale ili mradi wasikike, wavume.
Yeah.
Umeelewa vizuri? Tunajua kabisa Yanga, ukizungumzia Yanga unamzungumzia Ali Kiba.
Yeah man.
Tumeona mpaka analia, mpaka anasusa vitu kwenye mitandao ya kijamii kwa sababu ya Yanga. Umeelewa vizuri? Tuachane na hayo. Kwa mimi nilivyoona
Yeah man.
acha tu yaache tu.
Tuacheje Juma?
Tuyaache tu kwa sababu watu wanapitia migongo ya watu kutaka kuvuma, wanapitia migongo ya watu kutaka kujulikana.
Yeah.
Mwisho wa siku ndo wanaathirika, wanaumbuka kama vile kudondoka na vitu kama hivyo, kwa sababu umekamia, hujafanya kwa mapenzi yako kutoka moyoni kwamba naenda kufanya kazi, wewe unapania.
Yeah.
Hii ni mbaya.
Umeelewa vizuri? Ndio albadili mbayana inakumbua, mnadondoka, mnafanya nini?
Yeah.
Umeelewa vizuri?
Lakini inatajwa watu kama kina Juma Lokole, wambea wa kina Juma Lokole ndio watu ambao wenye kukuza sana mabifu ya wasanii, especially kina Diamond Platnumz, kina Alikiba, kina Harmonize.
Ya, ni kweli. Ni kweli.
Na hata matokeo ya kinachoendelea kati ya Harmonize na Diamond ni kina Juma Lokole.
Alafu niwaambie tu kwamba Diamond hanaga beef na yule. Yaani hanaga, hawezi kubato na yule. Ila watu ndio wanataka yani Diamond abato na huyo mtu. Diamond hawe, yani muda kwanza ndo kwanza akionaga anachekaga tu. Diamond kashavuka huko. Level zake yeye, wakina Wizkid, wakina Burna Boy, wakina nani huko, uje kufanisha yeye sasa hivi Diamond Tanzania wa kubato naye ni Alikiba. Umeelewa vizuri?
Yeah.
Ni Alikiba. Ukimzungumzia Diamond unamzungumzia Alikiba. Ukizungumzia Simba na Yanga, wale ndio Simba na Yanga ambao wanaweza kuvutana. Hao wengine wanakuja tu kwa migongo ya watu ili nao wafahamike.
Yeah.
Ndio maana Diamond, ushakusikia Diamond ameongea shit kuhusu yeye? Hata siku moja. Lakini ukiona tu Diamond kidogo kamchokoza Ali, Ali kidogo kampiga dongo Diamond. Umeelewa? Wale watu wazima kwa sababu wenyewe wanajuana walipotoka, kwa wana mambo yao.
Okay. Yeah.
Hao wengine wanajichomeka tu katikati.
Au sio?
Like,
Eh bana, sawa. Thanks for your time, Juma. Mimi nakutakia kila.
na sisi wa Mbeya kazi yetu kulivumisha jambo ili mradi tupate matangazo kwenye mitandao ya kijamii.
Yeah. Yeah. Au sio?
Lakini kila mtu ukweli wake. Mtu anamchamba saizi Diamond, lakini moyoni anapiga simu anaomba kazi kwa Diamond.
Oh yeah? Au sio? Eh bana, thanks for your time, Juma.
Asante.
Anaitwa Juma Lokole, moja kati ya washikaji ambao unajua unawafuatilia kinagaubaga. Tumepigania story mbili tatu kuhusiana na kinachoendelea kwenye program yao mpya ICU, unajua zile mtandaoni na kila kitu ambacho umekisikiliza. Cha msingi usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare, kujiweka kwenye nafasi ya kuwa ndugu yetu wa karibu kiroho safi. Mimi ni Harun Tambwe kwenye Instagram ni Harun_Tambwe, Dar24 News kwenye Instagram vile vile.
Unakaa afu unasema naondoka na kuacha.
So follow us.
Exclusive.